Aisha Nasser Baksh ndiye mwanariadha wa kwanza kati ya wanariadha wawili wa mchezo wa triathlon kufuzu kushiriki kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola. Aisha alijikatia tiketi baada ya kuishinda majaribio yaliyoandaliwa Jumapili katika kaunti ya Kilifi. Tazama.
Aisha Nassar alijikatia tiketi ya kushiriki katika michezo ya Jumuiya ya Madola baada ya kushinda mashindano ya majaribio yaliyoandaliwa katika ufuo wa Bofa, kaunti ya Kilifi, Jumapili iliyopita. Mashindano hayo yalijumuisha shindano la kuogelea kwa mita 750 ikifuatiwa na kuendesha baiskeli kilomita 20 na hatimaye kukimbia kwa kilomita 5 kwenye barabara ya Bofa. Aisha alishinda majaribio hayo kwa muda wa saa 1 dakika 21 na sekunde 54, akifuatwa kwa karibu na Vivian Hilia kutoka Mombasa aliyetumia muda wa saa 1 dakika 23 na sekunde 6. Megan Irungu alimaliza watatu kwa muda wa saa 1 dakika 32 na sekunde 6.
Being first is, of course, a great feeling. It gives me the motivation to keep pushing and not to give up, and to continue believing in myself.
Wakati huo huo, mwanariadha wa pekee wa kiume atakayewakilisha Kenya kwenye michezo hiyo atatajwa juma lijalo. Wanariadha wakiwemo John Paul na Joseph Okal wamekuwa kambini chini ya ukufunzi wa Camila Lydia.
So far it has been good at the camp. It's beneficial. At start, one of my athletes who's coming from Mombasa had a problem with the altitude, but now he has adapted very well and training is going on well.
Michezo ya Jumuiya ya Madola itaandaliwa jijini Birmingham, Uingereza baina ya tarehe 28 mwezi Julai hadi tarehe 8 Agosti na itaonyeshwa moja kwa moja kwenye runinga ya KBC Channel 1. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.